Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mzuri huu hapa nakwenda kuzungumza na Royas Dad. Ni Mtanzania ambaye anaishi nchini Afrika Kusini. Ni mwanamuziki pia, mwanamuziki noma kabisa, na ngoma yake mpya inaitwa Is a Vibe, kamshirikisha Darasa, lakini kabla ya hapo aliachia ngoma nyingine Bembeleza, yupo na Harmonize. Zote hizi ni ngoma nzuri sana na ni mwanamuziki mwenye ladha tofauti. Yupo kitambo, amejitafuta muda mrefu sana, lakini maisha mengine yanaendelea, na kikubwa zaidi Bwana Fuego huyu. Hivi Fuego kwa nini unapenda kuitumia?
Yeah. Fuego muda mrefu sana mimi nilikuwa najihisi kama noma hivi kwenye mziki, kwenye engo yangu ya huo mziki wangu ambao mimi naufanya.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe ndani kindani najiona bwana mimi Fuego ujue. Umeona bwana. Kwa hiyo ikaanza tu kama nilikuwa natumia kama comment mtu akifanya kitu kizuri kikinivutia.
Yeah, mambo ya Fuego. Maana yake ni nini Fuego?
Fuego ni fire.
Fire.
Yeah, ni Spanish, yeah.
Ni Spanish, eh? Aha. Sawa.
Kwa hiyo nikawa naitumia hiyo kama kumcompliment mtu akifanya kitu kizuri, umeona bwana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa watu wakanizoea kwa ile comment ile, wakaanza kuniita pia Fuego, umeona bwana.
Fuego. Okay.
Kwa hiyo ikaja limepita hilo kaka.
Limeshapita.
It's Fuego, yeah.
So Royas Dad ni ndio jina lako kabisa?
Yeah, hii ndio jina langu la sanaa sasa, Royas Dad.
Yeah.
Kipindi nimeanza kufanya sanaa nilikuwa sijawahi kuwa na AKA.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa natumia jina langu ambalo ni Good Luck la kiserikali. Sasa kipindi nimeingia kwenye chapter ya pili, kwa sababu nilifanya chapter ya kwanza ambayo ilikuwa na mafanikio, nikaachana nayo, nikaendelea na movement zingine wakati naishi Tanzania, nikaachana nayo.
Yeah. Wakati uko unaishi Tanzania. Ehe.
Nilivyorudi kwenye chapter ya pili tayari nikawa, unajua umri kidogo umeshasogea, nikawa nimefanikiwa kupata mtoto ambaye anaitwa Royalty.
Yeah. Ah, okay. Makes sense now.
So Royalty ndo imekuja imezalisha Royas Daddy.
Ah.
Yeah, so ni kama Baba Roya lakini kwa kizungu Baba Levo, ya vitu kama vile, kama Baba Levo, ya vitu kama vile.
Au kama yani kwa style kama Baba Levo, kwa sababu baba jamaa na mwanae ni Levo.
Sasa kwa sababu hii imetokea South Africa ambako wanazungumza, waamini wanazungumza Kiingereza, ikawa Royas Daddy.
Ah, wewe ni Royas Dad. Yeah.
Nikaona poa, acha nipite nayo. Si unajua mtoto wa kwanza naye.
Yeah. So sasa hivi una wawili, sio?
Yeah. Yeah, I got two kids.
So uliendaje South Africa na lini?
Ilikuwa 2012 mwezi wa 7 inakumbuka hii. Mimi nilienda kule sio kutafuta maisha.
Ah.
Yeah, mimi nilienda kule sababu ya kufanya mziki. Hii aina yangu ya mziki ambayo naifanya sasa hizi, I started back then.
Yeah.
Sasa nilikuwa tayari nimeproduce EP. Bro, 2012 people hawakuwaga na hizo mambo za EP. Mimi tayari nilikuwa na EP ambayo alikuwa ameproduce na Real.
Yeah.
Yeah. Sasa nilikuwa na nyimbo yangu moja noma sana. Hiyo nyimbo nilifanikiwa kui perform kwa mara ya kwanza Maisha Club. Ikapata reaction moja nzuri sana. Nikaona sasa kumbe hii nyimbo ndio ya kuipa nguvu. Kwa hiyo katika kufanya research nikaja kugundua ili nipate ile quality ambayo wanafanya P Square ile level ile, inabidi niingie South Africa ndo naweza nikaipata. Kwa hiyo nikafanya mawasiliano na baadhi ya watu ambao wanaishi kule, wakaniambia ya inawezekana. Nakumbuka mtu ambaye aliniunganisha na director alikuwa ni DJ Cleo. Back then alikuwa na wimbo unaitwa Facebook.
Facebook.
Kwa hiyo nikapenda video yake.
I don't know my number. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukamtafuta jamaa mtandaoni tu.
Yeah, nikamtafuta jamaa mpaka mtandaoni mpaka nikampata. Kumpata nikamwelekeza situation yangu, akaniunganisha na Justin.
Campus sasa.
Yeah, Justin Campus.
Oh, umemjua kitambo wewe.
Yeah, muda sana, umeona bwana. Kwa alivyounganisha nikaona poa, nikajiandaa, nikaondoka, nikaenda South Africa. Nilikuwa na I think 3K USD.
Au kwa vizuri umejichanga.
Nimejichanga almost 4 years bro. It wasn't easy bro.
Yeah.
Nimejichanga, so nikaenda kule. Kipindi naenda South ilikuwa ni mara ya kwanza ndo nafika South Africa. Kwa hiyo nilikuwa sijui maisha ya South Africa, watu wanaishi vipi. Kwa kuwa nilikuwa na brother ambaye namfahamu, ambaye nilikuwa ndio mwenyeji wangu, nikajua kila kitu kitakuwa kiko poa. Nilivyofika kule story ikawa tofauti bro. Huo ndio ukawa mwanzo wa mimi sasa kuja kwa South Africa. Ya, nilivyofika kule bwana, unajua kule watu nao kumbe wanapambana sana ujue. Kwa hiyo mwisho wa siku mgeni aje, mwenyeji apone.
Mwenyeji apone.
Kwa hiyo kile kiasi kidogo ambacho nilikuwa nacho Kikasaidia.
Yeah.
Umeona bwana, mazingira ambayo mimi nilienda kule nikayakuta. Umeona bwana, nikajikuta sasa kitu ambacho kimenipeleka sikifanyi kutokana na kile kiasi ambacho ninacho kimeingia kwenye shughuli zingine pasina mimi kuhitaji. Umeona bwana, basi kurudi nyumbani nitarudi vipi sasa? Nitaeleza nini watu? Umeona bwana, nikaona da, sasa nafanyaje? Kajitafuta, nikaona muda unaenda, afu sifanikishi lile swala, ikabidi nianze kucontact na watu, jamani, mimi nimestaki huku, ila njia ni 1 2 3. Kwa hiyo kwa saizi kwa mtu yeyote ambaye anahitaji hizi connection, hizi network za kufanya ili mziki huu utoke, network ni hizi 1 2 3. So anyone ambaye ana afford hala tuje tuwe.
Yeah.
Umeona bwana. Kwa hiyo ya ikaanzia hapo, watu wakakuja na wasaidia 1 2 1 2, vitu vina happen.
Yeah.
Umeona bwana, mwenyewe roho inaniuma da, ujue mimi ndio nilikuwa natakiwa nifanye hiyo, ni wa kwanza kabisa ujue. Umeona bwana, mziki wangu bwana huu kama Kinyamwezi huu ulikuwa unaenda ku make sense sana kama ningelifanikisha hilo, lakini haikuwa hivyo.
Yeah. Yeah.
So yeah, ikabidi ni quit kwanza nianze kujipambania kwa sababu kile kiasi ambacho nilikuwa nimeenda nacho kule nika kama nimekipoteza hivi. Kwa katika kujipambania ime take time, umeona bwana. Kwa nilivyorudi kwenye chapter ya pili ndio huyu sasa Royals Daddy.
Kwa nini Harmonize, yani mpaka kwa sababu mpaka leo ni mwanao sana. Ilikuwaje akatokea akawa mwanao kihivyo kuanzia kipindi hicho?
Nadhani ilitokea tu automatic, kuna vitu tuliconnect kwa sababu day one amekuja, tulikuwa pamoja, umeona bwana, ndo anaanza safari yake, tunapeana peana bwana bwana, you know kwamba bwanangu, hii nyimbo zako kali ujue, umeona bwana, video kama hizi watu wanavyowekeza kama hivi, anything can happen. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea ongea sana, umeona bwana, afu amo sijui nini alinielewa tu nadhani, umeona bwana, alinielewa tu, umeona bwana.
Yeah.
Kwa hiyo tuka connect na mshikaji, umeona bwana, tulivyo connect na mshikaji vitu vyote vikaendelea hivyo.
Yeah.
Ni mtu ambaye alikuwa muda mwingi ananihala, wewe anakuaje fresh. Alitamani kufanya zaidi na zaidi na zaidi, na ndio maana tulifanya vitu vingi sana mimi na yeye kutokana na ile tulivyo connect kuanzia day one.
Okay.
Yeah.
Awesome, awesome. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho kuanzia mwaka 2012 mpaka leo uko huko una familia na nini. Umekuwa kwa sababu ukifuatilia peji yako tangu muda mrefu utaangalia watu ambao uko nao au wanakupost uko na hivyo. Umehost wabongo wengi sana.
Yes, yeah, true, yeah.
Eh? Na kwa nini imekuwa ni rahisi? Kwa sababu ni moyo wa mtu pia. Kwa sababu mwingine kama usumbufu uache mishe zako na nini.
Yeah, kweli kweli.
Kwa nini imekuwa hivyo yani wewe umekuwa kama kimbilio?
Imetokea tu, ujue mtu kama unataka kusafiri, unataka kwenda sehemu, kama kuna reference ujue inakuwaga, let me put this, kwamba kwa sababu ishafanikisha ya kwanza, umeona bwana, na ishajulikana kwamba bwana huyu mtu alifanikisha labda hii issue ya kwanza, umeona bwana. Kwa hiyo mwingine hataki kusumbuka, moja kwa moja bwana ataulizia, bwana bwana, naomba namba ya huyu mtu, umeona bwana.
Yeah.
Atapata ile namba, atanicheki, bwana, 1 2 3, nataka kujaribu kufanya hiki na hiki na hiki, kutokana mimi na uwenyeji wangu kujua njia, kona na kila kitu, umeona bwana. Basi poa, anamwambia fresh, ibuka, anakuja, tunaangalia, tunasaidiana kwenye hicho kitu ambacho anataka kukifanya, then tunamaliza.
Mambo yanaendelea.
So ikawa kama mazoea, na kutokana na mimi pia nafanya sanaa. Kwa hiyo ninavyokuwa na hao watu, ninavyokuwa tunasaidiana kwenye hivi vitu, mimi still nakuwa najifundisha pia katika hivyo vitu ambavyo tunakuwa tunavifanya, kwa sababu ni cycle yangu.
Yeah.
Yeah.
Sasa turudi kwako mwenyewe. Umeenda kule, ulienda kushoot video, lakini mambo yakabadilika, ikabidi ubaki.
Yeah. Mambo yakabadilika, yeah.
Ukajipataje yani mpaka ukazoea na maisha yakaendelea? Najua ni story ndefu sana, lakini ilikuwaje yani?
Yeah. Labda nijaribu tu kuifupisha.
Yeah.
Kilichonipa moyo ni kwamba siwezi nikarudi nyumbani, akati nyumbani kipindi naondoka nishasema kwamba guys, naenda kunyosha, umeona bwana. Sasa kurudi mbona kama itakuwa i make sense hivi. Kwa hiyo ile spirit yangu ile kwamba da, mimi naenda kufeli, nikajikuta nafanya sana kazi kule. Na nafanya kazi yani bro, nilikuwa najituma sana, umeona bwana. Kwa hiyo nikiamini kwamba katika kujituma kwangu nitajipambania, nitakaa sawa, afu nikikaa sawa nitakuja kufanya hivi vitu, umeona bwana.
Lakini kama unavyojua maisha, unakuwa unapanga hivi, umeona bwana, mambo yanaenda hivi, unapanga hivi, mambo yanaenda hivi, lakini nashukuru Mungu nilifanikisha vitu vingi. Ya, katika kujitafuta nilifanikisha vitu vingi kule, umeona bwana. Kwa sababu kila kitu ambacho kilikuwa kinaniletea usumbufu nilikuwa nahangaika ili kile kitu niwe nacho.
Yeah.
Nataka kurekodi, naenda studio, nakuwa nasumbuka, naona mbona naanza tena kama haso za Tanzania wakati nilikuwa nimevuka huku.
Yeah.
Kwani studio inakuwaje? Umeona bwana, naenda nachukua quotation, napambana nanunua studio. Yeah, umeona bwana. Kwa hiyo imeenda hivyo na kila kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua nakipambania kile kitu
Unakuwa nacho.
mpaka mara mwisho nahangaika, naona ujue mimi hizi kushuti huko ndo kumekuwa kunaniletea shida. Kwani shida nini? Umeona bwana? Vifaa, okay. Kwani vifaa inakuwaje? Kwa unakuta najipambania, napata kile mpaka nakuja nakamilisha kile kitu na kuwa nacho. Sasa ile time ambayo natumia ile inakuwa na mimi kumbe ndo na waste time.
Yeah.
Kwa sababu nikisema okay, naona sasa hizi nataka nimiliki studio, sio kwamba nalala naamka naenda kununua studio. Ina maana naanza kufight tena ile na studio.
Yeah.
Unakuta 2 years nakuja kukamilisha kuwa na studio ambayo ndio nzuri. Sasa hizi bwana bidi na vifaa kwa ajili ya kushutia. Unakuta 2-3 years nakuja kuwa na vifaa kwa ajili ya kushutia. Umeona bwana? Unahisi now it's like I'm fine now. Unarekodi nyimbo kali, unashuti, unakuja Tanzania, unasambaza nyimbo. Umeona bwana? Nakutana na watu wanaanza kuvunja vunja moyo tena. Unasema, bro, yani yote ambayo nimetumia, yani nakata kona, yani mradi tu kuepuka huu usumbufu, lakini bado nakuja nahangaika basi na sema bwana mimi nitasusa ujue.
Yeah.
Umeona bwana? Lakini sasa unakuta nashindwa, yani muziki uko kwenye damu, yeah, ni kitu ambacho hakiwezekani yani, umeona bwana, So this time nikawaambia rafiki zangu, saizi tunaondoka no matter how.
Uko damuni yani, huwezi, ni kama kosa. Huwezi acha. Yeah.
Tuna views 2, tuna views 3, tuna views 10, tumepigwa kwenye radio, we are going.
Tunaenda. Yeah.
Sisimami. Kwa hiyo ndio nimetoa ile ngoma ya kwanza na Harmonize. Namshukuru sana kwa sababu amenipa kama insurance hivi kwa hata kwa watu wengine.
Yeah, ile kali sana. My favorite.
Nashukuru, nashukuru.
Hata hiyo actually ya pili. Una testi zako mwanangu.
Okay, ya pili nimekuja nimepata, nimefanya na Darasa na nahisi mimi ndo msanii ambaye bado sijatoboa naweza nikasema, ila ndo msanii ambaye nina collab almost all A-list artist wa Bongo.
Yeah. Yeah.
Yeah. Yani hizo zilizotoka ni baadhi, ila karibu kila msanii mkubwa.
Umefanya naye. Mzee, kwa namna ulivyokuwa una host na ulivyokuwa na mkarimu na akitalent yako, nani akatae kufanya kazi na wewe? Una combination ya vitu vingi sana. Kwa hiyo una Harmonize ishatoka, una Darasa, kwa hiyo Diamond unayo au okay, lakini wengine wote.
Sijafanikisha kufanya na Diamond, lakini wengine almost all na makolabo nao.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni saizi ni mawe tu bro.
Yeah.
Yani ni mawe, ni mawe tu bro. Na nashukuru sana, yani hicho kitu kimenipa pia energy kutokana bro, kuna wasanii ambao mimi nilikuwa nawasikiliza tangia nipo shule na wa respect kinoma. Umeona bwana. Nachapa nyimbo yangu nawaza, dai bwana yule artist yule pale, hebu subiri namtumia bro na hii kitu vipi unaionaje? Anakuambia hii fresh bro, nakuhitaji kwenye verse. Anakuambia hamna tabu, umeona bwana. Kwa hiyo ile pia inanipa sana nguvu, umeona bwana. Naona kabisa bwana, kumbe hichi ninachokifanya hichi kina kitu, kwa sababu kama msanii mwingine mkubwa ambaye yuko kwenye high profile, umeona bwana, ana support kitu changu na ana thubutu ku jump in, ina maana hichi kitu ninachokifanya kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nisilaze damu, mimi nivitoe, ili mwisho wa siku mwisho nikaja nikawaeleza watu kwamba bwana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, evidence hamna.
Yeah.
Kwa hiyo mimi saizi nazifyatua bro, nina collabo nyingi sana, collabo nyingi sana nazo bro.
Yeah. Naamini ni moto wa kuotea mbali. Zile video mbili za ya Bembeleza na featuring Harmonize na Survive featuring Darasa, umeshuti kwa vifaa vyako?
Bembeleza ya Darasa ya. Nimeshuti kwa kampuni yangu.
Ah, ni kampuni yako hiyo?
Yeah, inaitwa Fuego.
Ah, I see.
Na
That's hiyo quality ni hatari. By the way, kwenye video ya Harmonize, kuna huyo Vixen huyo hatari yule.
Mbaya sana.
Yule naonaga tu kwenye mavideo ya kina Justin, kina nani.
Yule mkali sana.
Kampuni yako ile. So una director ama unafanyaje kazi?
Ya, ile ni kampuni yangu. Ya, na director nilimtoa Kongo, anaitwa BMs.
I see.
Ya, nakaa naye pale, ndo anafanya naye kwenye upande wa Wa video. Pia na producer kwenye audio ya nimemtoa Malawi.
Kwenye audio. Bro.
Yeah.
Kwa utaki wa bongo kabisa kwenye kampuni yako.
Sijafanikiwa kupata mbongo noma.
Unachojali ni quality na uwezo wa mtu.
Yeah, na uwezo wa mtu, sio kwamba sitaki wa bongo.
Yeah. Wale jamaa noma. Ukiangalia video za Royal's Dad, video ya Bembeleza, moto wa kuotea mbali, quality ile. Hii hapa sasa hivi na Darasa quality.
Yeah.
Bana, kampuni yako ndio inafanya hivyo.
Yeah, kila kitu pale ni kampuni yangu.
So hii umeichukua kwa ajili ya kufanya kazi zako peke yako ama mtu mwingine pia akihitaji?
Hapana, na kwa kuanza tu naanza na mimi mwenyewe, ila tutafanya mpaka na watu wengine, kwa sababu shaanza kupigiwa simu na Jux,
Yeah. Yeah, ile quality hatari, yeah.
anauliza bwana vipi bwana, ndo director yako umeshaanza kazi? Namwambia yeah.
Yeah.
Ananiambia da bwana, inabidi tuue bwana, umeona bwana CMG mwenyewe ashasema oya.
Yeah. Tuwe.
Inabidi jamaa tufanye naye tukio jamaa. Kwa hiyo tayari naona kumbe hata selection ambayo nimeifanya kwa director wangu pia iko noma. Na mimi nilimchukua dogo nikaanza kukaa naye, nilimtoa Kongo Goma.
Ulimtoa wapi? Ulimpataje?
Alinitext.
Ah, okay.
Yeah, alinitext kwenye Instagram akaniambia kwamba bwana bro, mimi nafanya 1 2 3, umeona bwana. Nikamwambia nitumie na baadhi ya kazi zake, akaniambia kazi hana. Nikaona sasa huyu kama kazi hana inakuwaje?
Yeah.
Yeah. Nikawa nampotezea, akawa anaendelea kunitext. Sasa ikatokea trip moja Harmonize alikuwa na show Goma. Nikaona yule kijana waga ananicheki cheki yule. Hivi kwa nini nisimpe interview kwenye hii show ya Harmonize?
Yeah.
Umeona bwana. Nikampigia simu Harmonize nikamwambia bwana, kuna kijana kule yupo Goma pale. Naomba bwana ajoin kwenye timu yako, kuna kitu nataka kukiangalia. Umeona bwana. Harmonize akaniambia poa. Kwa nikampigia simu yule kijana nikamwambia bwana jiandae, Harmonize atashuka hapo, utakuwa naye kwa hizo siku ambazo atakuwepo hapo. Then utakachofanya utaniforwardia huko nikione. Umeona bwana. Basi Harmonize alivyoenda kule akajoin, yule kijana akajoin, alikuwepo kwenye timu ya Harmonize, akafanya, akapiga picha, akashoot clip za video, akanitumia baada alivyomaliza kuziedit. Nikaona mbona kama kuna kitu hapa, yani akipigwa msasa msasa fulani hivi anaweza akafanya maajabu huyo.
Yeah.
Basi nikamwambia poa, nahisi uko vizuri. Nikamtengenezea passport na nini kila kitu, tengenezea vibali, nikamleta kule.
Yeah.
Nikakaa naye mwaka
Hafanyi kitu yani zinazotoka.
afanye kitu. Yeye kazi yako ni kula, ni kushinda internet.
Ah.
Idea zangu za video na kala sijui na nini ni aina hizi. Kwa hiyo tukiweza kupita kwenye ngo hizi ndio tunaweza tukafanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka mzima anajinoa, umeona, na uzuri na yeye anapenda kujifundisha kweli kweli.
Mwaka mzima anajinoa tu.
Muda wote yupo kwenye laptop anajifundisha. Anachukua bwana, he kamera gani noma? Bwana sijui kuna FX3 huko, hiyo hatari. Mimi najipinda naenda nanunua.
Ah.
Na he lens gani bwana? Kuna lens fulani noma, naenda nanunua. Naona la hivi jamani, hivi vitu mbona bei kubwa sana hivi? Umeona bwana? Umeona bwana? Lakini mwisho siku tulivyokuja kuingia kujaribu, nikaona hamna, sijatupa hela.
Yeah. Kweli.
Umeona, sijatupa hela, sijatupa hela.
Mimi I'm surprised kabisa unachoniambia hapa kwa quality ya zile video.
I say tunaua. Yaani tunaua, sio wewe tu. Justin kanicheki, kaniambia kijana noma.
Yeah.
Afu uzuri nilikuwa nampeleka kwa madirector wakubwa.
Yeah.
Let's say Justin anashoot, ya namchukua naenda naye.
Kajifunze. Angalia.
Justin pale anamwambia bwana, hey, ukitaka kushoot kwenye weather hii unafanyaje? Akionyesha, Justin anambia kijana anajua.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Kwa hiyo sasa saa hizi nina kila sababu ya kutoboa.
Yeah.
Na miziki mingi, na collaboration nyingi, na studio, na audio, I mean, na production ya video. Kwa hiyo maana tuna rekodi, tuna shoot, tunatoa. Tuna rekodi, yaani watuvumilie tu.
Yeah.
Yeah, watuvumilie.
Kwa hiyo sasa hivi kuna video zingine tayari zishashutiwa zipo za kutosha.
Yeah, zipo. Leo tarehe ngapi? 19.
Yeah.
Tarehe 22 natoa visualize nyingine. Kwa hiyo visualize zangu mimi natoa kwenye quality yani ya juu kabisa yani.
Yeah.
Yeah, bado sijaanza kushoot like a real real official video ambazo za kuweka budget ya kutosha.
Yeah.
Nikifikia huko ndo atakuja kuona uwezo ambao upo.
Kwamba ndoto haijafa mzee, ile kupeleka South Africa. Sasa hivi ndo kama imeiamsha.
Yani ndo tumeamka, yani tumeamka, tunaipambania. Yani saizi tunaipambania. Yani ni mashabiki wa support, kwa sababu aina ya mziki ambao ninaufanya sio mziki ambao upo sana kwenye mainstream ya Tanzania.
Yeah.
Ya, lakini pia ujue Sky, hii ni kama chakula ujue. Kuna chakula ambacho nyumbani siku zote watu ndo wanakula. Umeona bwana? Alafu kuna chakula ambacho bwana, today we going out. Kwa hiyo si tupo kwenye hiyo side, today we going out. Umeona bwana? Kwa hiyo wale watu Wanyamwezi, watu ambao wanapenda modern, watu ambao wanaelewa aina fulani ya mziki, umeona bwana, si ndio tunadili nao wale. Umeona bwana? Kutokana mziki saizi ushakuwa mkubwa, umeona bwana, mziki saizi bro, ukipiga ngoma kali, ukipiga ngoma ambayo ina mawimbi ya kuclose sehemu yoyote, anything can happen.
Yeah.
Kwa hiyo It's a Vibe ni ngoma ambayo mimi nilitest kipindi nipo kule kwenye maklabu ya Nigeria kabla sija release. Bro, nikaona hii ngoma hii anything can happen.
Yeah.
Umeona bwana? Ila kwa kuwa nyumbani kwanza nikasema poa, acha niilete nyumbani. Kwa hiyo unaona kabisa aina ya ile nyimbo ni nyimbo ambayo inaweza ikachezwa sehemu yoyote, pahala popote, na mtu aka feel the vibe.
Kali sana.
Nashukuru.
Kali sana mwanangu. Yaani hicho anachokisema, naamini ipo siku wataelewa, watakumbuka Royal Dads ndio alikuwa anaongea na Sky.
Yeah.
Angalia level zilizofikia, kwa sababu unaelewa unachokitafuta na huo mziki unaofanya ndio uliamua kufungia safari South Africa, lakini muda ulichelewa kidogo ukajipambania, lakini sasa we are back.
South Africa.
Au sio?
Yeah.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.